Yangu, mimba ya kazi, mimba ya ndoa, mimba ya biashara, mimba ya mtaji, mimba ya afya, mimba ya uzao wangu, chochote ninachotaka, e Yesu, hiyo mimba imefika mwisho, inanitesa sasa. Kila nikienda maumivu yananipata. Sasa kwa neno hili naingia leba, kliniki nimeshaenda. Sasa leo nataka izaliwe. E madhabahu usiyetaka jambo la baraka lizaliwe, watoto wangu wanipende, uponyaji uje. E madhabahu, sikia neno la Bwana, leo ni mwisho. Weka mikono juu. Kwa muda mchache ambaye nitatamka maneno, kuna watu ambao wataenda kutafutwa kwa muda mchache mno. Naomba ukamate neno kukamata, na maana yake unakamata, unaliishi kwamba imeshasemwa. Hata ukitoka kukutana na vita unasema imeshasemwa madhabahuni, leo ndio siku ya kuzaa, na saa ya kuzaa ni furaha na shangwe. Mungu, waliokamata mtaji wangu, Mungu, waliokamata kijana wangu asikumbuke nyumbani, Mungu, waliokamata mume wangu asinikumbuke, Mungu, waliokamata mke wangu asinikumbuke, Mungu, waliokamata watoto wangu wasipate kazi, Mungu, nataka mimba ikazaliwe. Mungu, nataka mimba ikazaliwe katika jina la Yesu. Nyanyua mkono wako juu, sema e mimba yangu sasa nakutaka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Fungua macho, fungua macho, niangalie tu, niangalie. Nataka nikusaidie. Umetokea wapi? Eh? Umetokea Kisongo. Nipe mic tu. Umetokea Kisongo, sehemu gani Kisongo? Eh?
Tokea Kisongo Upendo Friend, maeneo ya Upendo Friend, Mateves, kata ya Olmoti.
Mateves. Kata ya Ormoti.
Olmoti. Ndio.
Okay. Ninaona kifo chako. Sikudanganya. Sio kwamba naigiliza. Na hata pesa haiwezi kuzuia hii kifo. Na ninaenda katika ulimwengu wa roho, kuna saa unapata uchungu wa moyo na maumivu. Na kuna saa moyo wako unauma, na kuna saa moyo unawaka moto. Eh? Usilie na usiumie, na kuuliza, ni kweli?
Kweli.
Eh?
Kweli.
Ni kweli? Mbona umeshtuka? Najua kutegemea nitakwambia hivyo, lakini naona kitu hiki kinakuandaa. Moja, hii sio mpango wa Mungu na sio roho ya Mungu. Wamekutegea kitu baada ya kuonekana kuna kitu unachobeba cha thamani. Ninaona unajishughulisha na kazi, naona tu kama unafanya biashara. Unafanya kazi gani?
Ni mwalimu.
Ni mwalimu. Ndio, naona kama mikono yako unafanya biashara.
Ndio.
Unafanya biashara. Ndio. Wewe ni mwalimu.
Ndio.
Unafanya biashara pia bado?
Hapana.
Hujawahi kufanya biashara.
Ndio.
Lakini mimi naona mikono yako unafanya biashara. Maana yake nini? Wewe ni mwalimu ndio, lakini ndani yako kuna nyota ya kumiliki vitu tofauti na biashara, tofauti na walimu. Then naona kitu ambacho uliwahi kulishwa muda mrefu wakiandaa kifo chako. Alafu unaona kitu kama upanga unakata shingo yako. Lakini ulilishwa kitu hiki kaenda kukaa kwenye koo, kikawezesha koo na inatengeneza kifo chako. Koo ina shida gani?
Imebana tu.
Imebana.
Ndio.
Baada ya kubana
Nikajaribu kufanya kwenda mahospitalini, nimefika Arusha kule.
umefika?
Nimefika hospitali zote za Arusha, ikashindikana.
Kaenda KCMC kashindikana,
Nenda KCMC ikashindikana.
ndio, na sasa hivi nafanya matibabu Muhimbili,
Unafanya matibabu Muhimbili sasa hivi.
ndio.
Tunavyoongea, Ismail, naona kifo chako. Alafu naona mikono biashara. Japo ni mwalimu, Mungu ananiambia ana nyota ya kutawala na kumiliki. Then kuna kitu kama laana alilishwa imuue na kumkatizia maisha. Okay, jana nilikuwa hospitalini. Mama Elias yuko wapi? Jana nilikuwa hospitalini. Kuna yule mama naye alikuja, kama mnakumbuka, alikuja siku ya Jumapili mwaka jana. Alikuja akiwa na kitu shingoni ambaye ina mashine hapa. Wangapi wanamkumbuka yule mama? Alikuja akiwa na mashine ambayo ilikuwa inamsaidia kusafisha damu kila akitembea. Iko hapa, amefungiwa hapa. Mnakumbuka? Mnakumbuka yule mama siku ile Jumapili ambaye alikuja kakaa pale, aliletwa na gari na alikuwa ametoka Dar es Salaam. Sasa nikamwombea. Tangu siku nikamwombea kwamba ilikuwa ni roho. Kama mnakumbuka waliokuwepo, aliwekewa mashine ambaye akiwa nyumbani hiyo mashine inamsaidia kusafisha damu. Kwa hiyo hapa kwenye shingo kuna kitu kimekaa, kama mnakumbuka. Nikawa nimemwombea, nikamwambia hautakufa, narudisha uhai wako. Na mpaka leo, jana nimeshasahau hata jana tukiwa hospitali tunamchukua mke wangu tukakutana na mama. Nikakuta yule daktari, kumbe ni daktari yuko hapa, maana alikuwa ni mama yake. Lakini aliolewa, kwa alikuwa anapambana akiwa kwa anamleta mama yake hapo. Kwa hiyo akanikimbilia, akasema wewe si pastor, nikamwambia ni nani? Kaniambia baba, niliwahi kumleta mama kwako. Mama sasa hivi yuko da, tangu siku yote umemtoa kwako yu mzima, hata utamtambua kama ni yeye. Hayo makofi ni makofi ya kitoto kwa Yesu. Mama si ulikuwepo jana? Mimi sijamtambua. Akasema hata sasa hivi ukimkuta ule mama huwezi ukatambua kwamba ndio yule tumleta kwako. Yaani amebadilika mama, yupo kilia kilia kilia. Sidhani kama kuna mtu anasema I receive today. Hivi si ndio yule si ndio mume wake alitoka Singida? Ndio yule mama? Ndio mume wake alitoka Singida.
Ndio mume wake alitoka Singida, alafu mwanao ni Tina, ni Tina wa upande wa wazazi, kama mnamfahamu Tina.
Sasa tatizo lako ni kama la huyo mama. Umezunguka kila siku. Ndio mama walizungushwa kila siku mpaka wamekata tamaa. Sasa jana nilimwambia mama wake aniletea hata mguu nini. Sasa wamepona alafu wanikumbuki hata sasa. Anawapiga upaka alafu wakishaponywa wakipata nguvu wanaenda kumtukana Elisha huko mbele. Unatoka huko. Si ndio maana kuna wengine wanaombea wakirudi wanaenda kugonga huko kwa wanaondoka, maana hata waheshimu madhabahu. Mwalimu, unafundisha wapi?
Olasiti Sekondari, ndio.
Olasiti Sekondari. Okay. Unaamini leo unaacha ugonjwa mahali hapa?
Naamini.
Kabisa. Wangapi wanaamini Yesu anamponya leo? Wangapi wanaamini analeta ushuhuda mahali hapa? Hebu ngoja nitarudi kwa mama. Mama umepona? Naona mpaka unatabasamu sana. Hebu kimbia hapa, hebu kimbia hapa, hebu kimbia, hebu kimbia hapa. Hebu kimbia nifanye uponyaji hapa tayari niondoke.
Amen.
Ikawa amechangamka.
Amina.
Hata amina nyingi. Wangapi wanamkumbuka Jumapili? Wangapi wanamkumbuka Jumapili alivyokuja? Hebu niambie, mbona umechangamka alafu macho yamekuwa hai?
Amen.
Hata hiyo sauti ni sauti ya mtu ambaye yuko hai. Hebu ongea sababu ni kama naongea na watu waliolala ambao hawataki hata kupa Yesu. Juzi Jumapili, ilikuwa Jumapili.
Ilikuwa Jumapili.
Ulikuja ulikuwa yani nini kimetokea? Hebu niambie, uko mzima umepona wewe?
Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli Jumapili nilikuja, ila ni kwanza mtoto wangu alipokuja kuniambia mtumishi anakuomba.
Wangapi wanakumbuka nilionyeshwa habari ya mtoto wake katikati ya wiki kwamba anakufa huyu mama, hakuwepo hapa. Nikamwambia nataka, niliwatuma wangapi? Nikasema huyu anakufa. Ehe, endelea, endelea, nisikatize hata chapu niondoke hapa. Wote
Aliponiambia mtumishi anakuita mama, anasema unakufa, nikamwambia ah, mimi sifi.
jamani, Mungu anafanya.
Akaniambia
Nitaangalia huyu eti ni jamani. Yaani hata mimi mwenyewe siamini. Mbona umelala wewe mwenye vyombo? Nitakupiga makofi sasa hivi. Mimi nitakupiga makofi. Changamka kama siku zote. Ehe, ikawaje?
nikamwambia mimi sifi. Akaniambia mama, lakini Jumapili sitakuacha.
Ehe.
Nina rafiki yangu Mama Wilia, akanifuata akanitumia mara tatu, Mama Nancy, sitakuacha Jumapili, lazima tuende. Na mimi kuna roho inaniambia hakuna kwenda, usiende, we mdanganye Bwana unaenda. Akanitafutia tu Toyo. Ananiambia lazima uende. Hivi unakuaje? Nikamwambia basi nitaenda. Nikasema ngoja tu niende nimridhishe Mama Willy kwa sababu amenifuata sana.
Lakini umepata ujumbe kwa prophet nikiwa hapa na kuona nyumbani kwako kwamba nakuita kanisani, maana naona kifo chako.
Kabisa. Kabisa kabisa. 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 Na hapo wakati umenitumia ninaumwa, uliza majirani.
Wangapi wanakumbuka nilisema leteni simu tupige hapa, akakosa namba. Nilisema tupige hapa madhabahuni, napiga kwake. Hayuko kanisani, ana miaka mingi hayuko hapa. Siwahi hata simfahamu, hata kwake sifahamu. Nikasema mtoto wake ni mwana, naonyeshwa mamako anakufa. Alafu namwambia tafute namba tupige hapa muhakikishe. Tukakosa namba. Jumapili alipokuja mkaona nilichokuwa nasema kinabii kwamba ni kweli. Nikamwambia nafuta magonjwa kwako. Hebu tueleze.
Mtumishi, nilikuwa ninaumwa. Yaani huku unakoona hivi siwezi kunyanyua mguu. Nikawa nawaambia wa majirani, jamani mimi ni mjamzito lakini mbona kama nimebeba tofali la kerai. Kwa kerai.
Kerai
Wakawa wananiambia mama Nancy bwana na wewe. Naambia naumwa. Mume wangu inafika nikapelekwa Seliani, nikaenda kupewa dawa za kunipa calcium kwenye mifupa.
kwenye mifupa.
Kama ninaweza nikakaa vizuri, ikakataa. Nikawa naumwa kila siku, silali, yani nachukua mito napanga huku na huku.
Unapanga mito huku.
Mito huku na huku ndo niweze kulala. Na hapo silali, naota nimekufa, niko makaburini, niko wapi, niko wapi, niko kwenye miti mikubwa.
Kwa nimesemaje? Teacher, unaamini? Unaamini leo unaacha tatizo hili? Mimi naamua leo tatizo umekoma. You can believe. Nauliza, you can believe?
Yes, I can.
Okay.
Nikawa naota makaburi, niko makaburini, naota hivyo.
Sasa sikia. Tafuta maji kidogo cha. Tafuta maji ya nusu.
Mtumishi, nilipokuja hapa ile hiyo saa sasa umeniombea, ukawa nasikia uchungu.
Unasikia?
Uchungu, maana nimeletwa na toa, nimeshindwa kutembea. Mtumishi, ninakushuhudia, nilikuwa siwezi kutembea, lakini ulivyoniombea nikapona.
Unanishuhudia mbele za Mungu. Huwezi tembea kutoka nyumbani, unapakiwa kwenye pikipiki.
Siwezi kutoka nyumbani mpaka napakiwa kwenye pikipiki, napakiwa kwenye pikipiki.
Unapakiwa.
Nimetembea kutoka hapa
Mbona mmelala jamani? Simpe Yesu makofi yake. Hebu sema kidogo. Hebu sema Yesu anafufua. Sema Yesu anafufua. Shika hii, ulikuwa unapakiwa.
napakiwa, nimetembea kutoka hapa mpaka redio.
Kwa hiyo hata kupika huwezi kupika.
Mtumishi, inaitwa bed rest, sijui kutaja. Nilikuwa naamka asubuhi nikae kwenye kiti, jioni niamke niingie ndani, watoto wangu ndo wanihudumie. Kufua siwezi, mpaka kuna mambo mengine ya mzee siruhusiwi, ninalala tu, nalala tu, nalala tu kabisa.
Unalala tu mpaka kitanda kimekwisha, kimekufa.
Lakini namshukuru Mungu, nimepona, nina nguvu,
Hebu sema leo ni leo. Tuna mambo mengi mzee, na mimi nasahau. Upako ukishashuka kuhudumia au niwaache kuhudumia tuingie kwenye.
nimepona mtumishi.
Kwa hiyo kule sasa hivi hata kitandani kule kwa baba
Nimetembea kutoka radio mpaka hapa.
mpaka hapa. Hebu angalia wanafiki walivyolala. Hebu angalia wanafiki walivyolala. Sema sasa hivi uko vizuri.
Niko
Tangu siku umekuja ulipoingia, ulikuwa unasema uliposhushwa hapo uliletwa ndani.
yani rafiki yangu ndo anafanya, tunatembea, tunakaa, tunatembea, tunakaa. Nawaambia sasa nyie mmefika, mimi sijafika, inakuwaje? Wananiambia wewe si unaamini kwa Elisha? Naambia naamini, maana nilienda kwa Elisha nikalipa deni la milioni 5. Kwa hiyo najua nikifika kwa Elisha napona. Juzi nimeenda kliniki mtumishi na kusimulia samani. Nikaambiwa kwamba mama, mtoto ananing'inia, kwa hiyo usitembee, usifanye chochote. Nikamwambia yani kwa Elisha najua nikifika mtoto anapanda kwa jina la Yesu.
Hebu sema ya. Kwa hiyo mwanangu, siku ulipoletwa ukakaa kwenye kiti, yani umeingizwa ndani, ulikuwa hoi.
Mtumishi,
Nilipokuombea
nimepona leo. Jana mume wangu ananiambia Sasa unaenda bila toyo huna hata, inakuwaje? Nikamwambia yani ninaenda kwa Elisha na kurudi,
Kwa hiyo tangu siku hiyo nimekuombea Jumapili.
naenda majani, naenda majani, natembea.
Jumapili iliyopita mpaka leo. Unaenda majani? Hebu mtingishe mwenzako mwambie acha ushamba. Hebu mtingishe mwenzako mwambie acha ushamba. Changamka. Nani amekuponya mwanangu?
Ni Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu. Hebu tumrudishie Yesu shujaa wa msalaba makofi ya mbingu. Sasa teacher, wewe huwezi kula nini?